حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد.
صلى الله على خاتم
ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. رب السماوات والأرض وما بينهما. لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا. صفا لا يتكلمون، لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن، إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
على سيدنا محمد المبعوث لتتميم مكارم الأخلاق وعلى آله وأصحابه ما جرى قلم التلخيص والبيان على صفحات الأوراق. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alladhi hadana ila alkhair wa ab'adana 'ani shar. Na vile vile hatuna budi ya kurejesha shukrani za dhati kwa Allah tabaraka wa taala ambaye kwamba ametuwezesha kuswali swala maghrib nyuma ya imamu. Tuseme alhamdulillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u lmu'minin. Wadhakir, nakumbusha, fa inna dhikra, hakika huu kukumbusha, tanfa'u lmuminin, kutanufaisha muumini. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nitakumbusha kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataniwezesha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu wanastahili kufuzu. Je, mcha Mungu ndugu zangu Waislamu atastahili kufuzu kivipi? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, maudhui yaumi haula taqwa, mazungumzo yangu ya leo atazungumzia kando kando ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. At-taqwa, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiya imtithalu awamiri llahi azza wa jalla wa ijtinabu nawahihi sirran wa alaniyatan. Kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, ni kumfuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yale ambayo ameamrisha, kasalati, kazakati, kasiyam. Maamrisho Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoamrisha mengi ni kama vile kuswali, kutoa zaka na kufunga. Haswa haswa kwenye kuswali, ndugu zangu Waislamu, ndio kunamfanya mtu kuwa mchaji Mungu. Ndio kuna kisa kidogo, palikuwa na kijiji kimoja, ndugu zangu Waislamu, kilikuwa na mwanamke mrembo, mwanamke mzuri. Mwanamke yule pale kijijini ndio mzuri, hapana mzuri anayemshinda isipokuwa yeye. Sasa unajua si wanaume tukiona mwanamke mzuri kile moja atakuwa ni mwenye kumfuata. Sasa mwanamke kama yule likuwa kila mwanamume anamfuata, anamtongoza, na yule mwanamke alikuwa akitongozwa hakatai, anakubali, lakini isipokuwa ana masharti yake. Kwa hiyo kila kumtongoza anakupatia masharti yake. Sasa siku moja kulienda mwanamume kijogoo ambaye aliweza kutongoza, anajua kujieleza yule mwanamke, akaenda kumtongoza yule mwanamke kama kawaida yake, hakukataa, akakubali, lakini akamwambia, mimi niko na masharti yangu, ukiyafuata utanifanya nikupatie pochi ambayo ina siku au kuko ya tende. Sasa mwanamume kama yule akamuuliza mwanamke, ni masharti gani hayo? Mwanamke akamwambia yule mwanamume, kuanzia leo nataka nikuone msikitini unaswali swala tano kwa jamaa. Adhana inapopigwa tu uwe ndani ya msikiti Baada ya siku 40 unifuate nije kupate kuya tena, mbona hujakuja? Yule mwanamume akaanza astaghfirullah, anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu alikuwa ni mwenye kutekeleza swala tano kwa jamaa. Kwa hiyo kuswali, ndugu zangu Waislamu, ndio mwanzo wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hiya aslu taqwa, ndio msingi wa kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sasa yule mwanamume alikuwa ni mwenye kuswali swala tano akawa mchaji Mungu. Kwa hiyo pia wewe ukitekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kama vile kuswali, kutoa zaka, utakuwa mchaji Mungu. Na vile vile mada inaendelea inasema wajtinabu nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake, sirran wa alaniyati, siri na kwa dhahiri. Vile vile ukitaka kuwa mchaji Mungu ni lazima ujiepushe na makatazo yake yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, kazina walghibati wanamima, ni kama kusengenya, kuzini, kufitinisha. Ni lazima ujiweke mbali kutokana na machafu kama hayo. Ukijiweka mbali na mambo kama hayo utakuwa mchaji Mungu. Sirran wa alaniyati, siri na kwa dhahiri. Uwe ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala siri na kwa dhahiri, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ittaqillaha haythu ma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote wapo. Kwa hiyo ni lazima umuogope Allah subhanahu wa ta'ala hata kama unatembea, ni lazima umuogope Allah subhanahu wa ta'ala hata kama wewe unafanya mapenzi na mke wako, ni lazima umuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema attaqwa hahuna, kumcha Allah ndugu zangu Waislamu ni kwenye moyo, sio kwa kwenye mdomo. Kumcha Allah ndugu zangu Waislamu ni katika moyo, sio kwa unamwogopa Mwenyezi Mungu katika mdomo tu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ukitaka kuwa mchaji Mungu ni lazima ufuate maamrisho yake na ujiepushe na makatazo yake siri na kwa dhahiri. Fala tatimu illa bitakhalli, basi hakutimia kumcha Mwenyezi Mungu ndugu zangu Waislamu isipokuwa kujiweka mbali an kulli radhilatin, kutokana na kila machafu. Uchaji Mungu ndugu zangu Waislamu haukutimia isipokuwa ni kujiweka mbali na makatazo yake, kutokana na machafu yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Ukijiweka mbali na mambo kama hayo ndio utakuwa mchaji Mungu. Watahalli bikulli fadilatin, na kujipamba kwa kila lililo bora. Ni lazima ujipambe, uwe ni mwenye kuswali, uwe ni mwenye kutoa zaka na uwe ni mwenye kufunga. Ukitekeleza mambo kama haya ndio utakuwa mchaji Mungu, utakuwa wewe unamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala siri na kwa dhahiri. Fahiya tariqu alladhi man salakahu ihtada wal urwatu al-wuthqa allati man istamsaka biha naja. Fahiya tariqu, basi kumcha Mwenyezi Mungu ndugu zangu Waislamu ni njia, alladhi, njia ambayo man salakahu, mwenye kushikamana na njia hiyo, ihtada, huongoka. Ukiwa wewe unamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, unafuata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake, basi ujue umeshikamana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu kama wewe utaongoka. Wal urwatu lwuthqa, na kumcha Mwenyezi Mungu ni mashiko yenye tegemezi, allati, tegemezi ambayo man istamsaka biha naja, mwenye kushikamana tegemezi hilo huokoka. Ni lazima ndugu zangu Waislamu kumwogope Mwenyezi Mungu, uwe na uhakika kuwa nikifuata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake nitaokoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utaepushwa mbali na moto. Kwa Mushtaha wa sairi ladhati, inhad ila sajidati fil ashar wa haris ala al-awradi wal adhkar. Ukitaka kuwa wewe ni mwenye kuongoka, ni lazima uwe ni mwenye kufuata njia Allah subhanahu wa ta'ala na uongofu wake. Ya man yarumu alfawza fil jannati, ewe mwenye kutaka kutafuta kufuzu katika pepo, bilmushtaha wa sairi ladhati, kwa matamanio na ladha nyingine. Ewe ambaye unataka kufuzu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwekwa mbali na moto, ni lazima uwe na matamanio. Kila unapoketi unatamani kwa Allah subhanahu wa ta'ala upate mahurulaini, wanawake wazuri katika pepo, muruban atraba, wanawake wenye vifua vyenye kusimama, maziwa yaliyosimama, wanawake wanao makalio makubwa. Hasa ni lazima uwe na matamanio kama hayo, ndio utakuwa mchaji Mungu. Wasairi ladhati, na ladha nyingine iliyobaki yanotamani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe ni mwenye kunywa maziwa, kula nyama na mengineyo. Na ukitaka kuwa ni mwenye kupata wanawake kama hao wa peponi, anasema mshairi, inhad ila sajidati fil ashari wa haris ala al-awradi wal adhkar. Inhad, vurunguka, ila sajidati fil ashari, katika kuswali nyakati za usiku. Ni lazima uwe ni mwenye kuamka usiku kuswali rakaa mbili, ndio utapata wanawake wazuri wa peponi. Waharis ala al-awradi wal adhkari, na kupia juu ya kuleta nyiradi na adhkari. Unaamka usiku unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, unaleta dhikri ili upate wanawake kama wale wa peponi. Sio kuwa wewe unataka wanawake wa peponi, lakini ukilala unalala mpaka asubuhi. La, ni lazima uwe ni mwenye kuamka usiku unaswali rakaa mbili. Baada ya kuswali rakaa mbili unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ndio utakuwa mchaji Mungu. Ndugu zangu Waislamu, wa asbabuha kathiratun, na sababu za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi, ndugu zangu Waislamu, sio moja wala mbili wala tatu, ni nyingi. Sababu ambazo ni za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi. Minha, katikazo, an yulahidha al-insan annahu abdun dhalilun wa anna rabbahu qawiyyun azizun wala yanbaghi lidhalili an ya'siya al-aziza lianna nasiyatahu biyadihi. Sababu ya kumcha Allah, ndugu zangu Waislamu, an yulahidha al-insani, ni kuchunga mwanadamu, annahu, kwamba yeye mwanadamu, abdun dhalilun, ni mja dhalili. Ujue mwanadamu mbele Allah subhanahu wa ta'ala ukudhalili. Mwenyezi Mungu akitaka akudhuru na kudhuru tu. Kwa hiyo ni lazima uchunge kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wewe ni dhalili. Wa anna rabbahu qawiyyun azizun, na kwa Mola wake ni mwenye nguvu na ni mwenye kushinda. Wala yambaghi lidhalili, na wala itakikani kwa aliyedhalili, an yasiya alaziza, kumwasi mwenye nguvu, lianna nasiyatahu, kwa sababu utosi wake, biyadihi, uko kwenye mkono wake. Hautakikani mwanadamu kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu utosi wako, yani uhai wako kwenye mkono wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni lazima umwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, ufuate maamrisho yake. Kwa hiyo haitakikani kwa wewe unamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akitaka kukudhuru atakudhuru tu, maana Allah Subhanahu wa Ta'ala uhai wake yuko naye yeye. Kwa hiyo ni lazima umche Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama qala Rasulullah. Wa minha, na katika sababu za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama nilivyotangulia kuwa sio moja wala mbili wala tatu, ni nyingi. Sasa katika sababu nyingine ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, an yatadhakkara ihsana Allah ilayhi fi jamii al-ahwali, ni kukumbuka wema wa Allah subhanahu wa ta'ala ulio kwako wewe kwa hali yoyote. Ni lazima ukumbuke wema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu amekupatia macho unaona, amekupatia pumzi, amekupatia miguu unatembea, amekupatia mikono unashika. Kwa hiyo ni lazima ukumbuke wema wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliyekupatia. Kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, at-tahaddathu bi ni'mati llahi shukr, kuizungumzia neema ya Mwenyezi Mungu ndugu zangu Waislamu ndio kuishukuru, wa tarkuha kufrun, na kuiwacha kuizungumzia ndio kuikufuru. Kwa hiyo ni lazima ndugu zangu Waislamu ukumbuke wema wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupatia, na vile vile kuikosa kuizungumzia neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani kuikumbuka, ndio kuikufuru. Wa man kana kadhalika, na yoyote mwenye kuwa kama hivyo, la yanbaghi an tajhada ni'matahu, haitakikani kuipinga neema yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kuikumbuka neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu kama huyo hatakikani kuipinga neema yake Allah subhanahu wa ta'ala iliyo kwake yeye. Wa minha, na namna katika sababu za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, an yatadhakkara al-mauta, lianna man alima annahu sayamutu wa annahu laysa amamahu illa al-janna au an-nar ba'dahu dhalika ila al-a'mali as-salihati hasbu al-istita'ati. Na vile vile ni kukumbuka mauti, kwa sababu yule ambaye anajua kuwa yeye atakufa, ipo siku kuwa yeye atakufa. Kwa hiyo ni lazima uyakumbuke mauti. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Kwa hiyo ni lazima ukumbuke mauti, kwa sababu kukumbuka mauti itakupelekea wewe katika kutenda matendo mema yale ambayo yatakusaidia baada ya kufa kwako. Kwa hiyo ni lazima ujue kuwa kullu man alayha fan, kila yule ambaye yuko juu ulimwengu huu atatoweka. Kwa hiyo ujue ipo siku mimi nitaondoka ulimwenguni. Kwa hiyo ni lazima nitende amali ambayo itanisaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni lazima uyakumbuke mauti. Ndio mshairi anasema, ama alimta almauta yati musri'an wa laysa lilinsani illa ma sa'a wa laysa lilinsani min ba'di al-ajal illa alladhi qaddamahu min al-amal. Mshairi anasema, ama alimta almauta yati musri'an, hivi ajui mwanadamu kuwa mauti yanakuja ghafla. Walaisa lilinsani illa ma sa'a, na ana mwanadamu isipokuwa lile aliloliambia. Kwa hiyo wewe mwanadamu inabidi uyakumbuke mauti, kwa sababu mauti hayatakupatia habari kuwa mimi nitakuja leo nikutoe roho. Aha, ni lazima uyakumbuke mauti, na kuyakumbuka ndugu zangu Waislamu ni kutenda yale ambayo yatakusaidia baada ya kufa kwako. Walaisa lilinsani illa ma saa, na ana mwanadamu isipokuwa lile aliloliambia. Wewe mwanadamu hauna isipokuwa lile ambalo umeliambia. Kama ni kwa wewe unaenda mbio kwa ajili ya kupata ubunge, basi utakuwa niko hiyo. Lakini ukiwa wewe unaenda mbio kwa ajili ya kupata radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala na kupata pepo, basi utapata ile ile pepo. Na mshairi anaendelea anasema, walaisa lilinsani min ba'di al-ajal illa alladhi qaddamahu min al-amal, na ana mwanadamu Mwanadamu hauna mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ile amali ambayo umeitanguliza wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, umetanguliza amali gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo itakusaidia? Kwa hiyo ujue mwanadamu hauna amali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ile ambayo umeitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo itakusaidia. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalathin, sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin. Idha mata ibn adam, atakapokufa mwanadamu, inqata amaluhu, hutindika matendo yake, illa min thalathin, isipokuwa mambo matatu: sadaqatin jariyatin, sadaka yenye kuendelea. Ni lazima utoe sadaka, ujiwekee akiba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutoa dada, kutoa kumi, ndio unajiwekea akiba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi utakapokufa unajua umetanguliza nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au waladin salihin, au mtoto mwema, au mtoto mwema yad'u lahu, atakayemwombea dua yeye. Ni lazima uwafunze watoto wako adabu, maadili mema, uwapeleke madrasa ili wajue Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Baada ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, basi atakukumbuka wewe pindi utakapokufa, atakuombea dua. Sio kwa wewe unakufa lakini hauna hata mtoto mwema. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni lazima tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, na kumwogopa kwenyewe ni kutanguliza, ni kutenda amali njema. Wa min al-a'mali salihati musaadatu al-muslimina. Wa min al-a'mali salihati, na katika matendo mema ndugu zangu Waislamu, musaadatu almuslimina, ni kuwasaidia Waislamu. Vile vile amali iliyo njema ni kumsaidia Muislamu mwenzako, yuko na matatizo ukamsaidia, itakuwa wewe umetanguliza amali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadharu ilaihim al-'atfi warahma, na kuwatizama wao Waislamu kwa upole na huruma. Unamhurumia Muislamu mwenzako, vile vile ni amali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hususan idha sabaqa minhum ihsanu ilayhi, haswa haswa utakapotanguliza wema kwake yeye, hususan idha sabaqa minhum, haswa haswa itakapotangulia kutokana na wao ihsanu ilayhi, wema kwake yeye. Kwa hiyo ni lazima ndugu zangu Waislamu, msaidie Muislamu mwenzako hata kama ni kidogo, itakuwa wewe umetanguliza amali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma thamaratuha, na ama matunda yake ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, fasaadatu daraini, basi ni uzuri wa nyumba mbili. Matunda ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni uzuri wa nyumba mbili, nyumba ambayo moja ni ulimwenguni na nyingine ni ya kesho akhira. Kwa hiyo ni lazima uchume nyumba mbili, ambayo moja ni ulimwenguni na ya pili ni ya kesho akhira, pindi utakapokufa. Amma fi dunya, ama uzuri ulio katika ulimwengu, fartifa'u lqadri, basi ni kunyanyuka cheo. Uzuri ulio katika ulimwengu, ndugu zangu Waislamu, ni kunyanyuka cheo, yaani utukufu wako. Unamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka unakuwa mtukufu. Kwa hiyo uzuri uliokuwa ulimwenguni ni kunyanyuka utukufu wako. Ulikuwa uko mwanafunzi, umekuwa mwalimu, umekuwa walii, na vile vile kama vile ambavyo wanakuwa wale ambao wanatafuta ubunge, watakuwa gavana, mara moja amekuwa rais. Kwa hiyo ni lazima utafute fartifa'u lqadri, basi ni kunyanyuka cheo, ule utukufu wako ambao utakuwa nao katika Wa jamalu siti wa dhikri, na uzuri wa kunyamaza na kuleta dhikri. Uwe ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema mshairi, wa amiru awqatakum bitaa wa dhikri kulla lahadhatin wa saa. Wa amiru awqatakum bitaa, na zaamirisheni nyakati zenu kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa dhikri kulla lahadhatin wa saa, na kuleta dhikri kila kitambo kidogo na kila saa. Uwe ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa. Kila unapoketi unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, unajikurubisha kwake, ni utakuwa mchaji Mungu. Waktisabu almawaddati minan nas, na kuchuma mapenzi kwa watu. Uwe ni mwenye kumpenda mwenzako. Lianna sahiba taqwa, kwa sababu mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ya'dhimuhu al-asaghiru wa yahabuhu al-akabir. Mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, mtu kama huyo watoto watakuwa ni wenye kuwatukuza, na vile vile wakubwa watakuwa ni wenye kumwogopa, kama anavyoingia shekhe kwa ule utukufu wake, kile mmoja anasimamia. Kwa hiyo ni lazima kuwe kama hivyo, uwe ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, uwe ni mwenye kuleta dhikri, ndio utakuwa mchaji Mungu. Wayarau kullu aqilu, na atamwona yeye kila mwenye akili, annahu al-aula bilbirri wal ihsan, kwa kutenda wema na ihsan. Uwe ni mwenye kutenda wema kwa mwenzako ili utangulize amali ambayo kwamba itakuongoa kesho akhira. Wa amma fil akhirati, na ama uzuri ulio katika akhira, fannajatu minan nari wal fawza bidukhuli ljanna, ni kuokoka kwa moto na kufuzu kwa kuingia peponi. Umeambiwa kuokoka na moto, ndugu zangu Waislamu, ni kujiepusha na makatazo yake na kufuata maamrisho Allah subhanahu wa ta'ala, yale ambayo ameyaamrisha. Kwa hiyo ukifuata maamrisho Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo yake, basi ujue mtu kama wewe umefaulu na utaingia peponi. Wakafal muttaqina, na inatosha kwa mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala sharafan, utukufu, anna Allah ta'ala yaqulu, inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Na inatosha kwa yule ambaye anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema katika hao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, ma'al ladhina, yuko pamoja na wale ambao ittaqau, wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiwa wewe unamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, unafuata maamrisho yake na unajiepusha na makatazo yake, basi ujue Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wewe. Walladhina, na wale ambao hum muhsinun, ni wenye kutenda wema. Ukiwa wewe unamtendea wema ndugu yako Muislamu, basi ujue Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja nawe. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, aktharu ma yudkhilu aljanna attaqwa Allahi wa husnul khuluq, wingi wa lile ambalo litamuingiza mtu peponi taqwa Allahi, ni kumcha Allah, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiwa wewe unamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, basi utaingia peponi. Wa husnul khuluqi, na tabia njema. Uwe ni mwenye tabia nzuri, ni mwenye kuwa na tabia njema. Husnu yako ni nzuri kwa mwenzako, kwa jirani yako. Kwa hiyo ukiwa na tabia nzuri na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa wewe utaingia peponi. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa hayo machache, hadha wassalamu ala man ittabaa alhuda.
Alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina استر أنت أكرم من ستر. ربي وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرا عن سيري وأخفى مستجيب الدعوات. ربي ربي فهمنا علوم
رسول
الله واحلل عنا المشكلات. من حاز العلم وذاكره صلحت دنياه وآخرته، فأدم للعلم مذاكرة، فحياة العلم مذاكرة، وحياة القلب مجالسه، وخراب القلب مهاجرة، ويموت العلم إذا اندرست، وعفت بالناس مدارسة، ومياه العلم بها انطفأت نيران الجهل وغائلة، ومداد كتابته وردت بدم الشهداء موزنة. والحمد لله.